Inaenda kuachilia maisha mapya, inaenda kuachilia moyo mpya, roho mpya ndani yako, inaenda kutakasa maisha yako, na maisha yako haitabaki chini ya dhambi tena.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu mwenyewe anaenda kutawala maisha yako, anaenda kutawala moyo wako, anaenda kutawala imani yako, anaenda kutawala nyumba yako, anaenda kutawala kazi ya mikono yako.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Na wakati Mungu anapoenda kuanza kutawala mahali pale, you are more than a victor, you are more than a conqueror, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema wakati Mungu anapoanza kutawala mahali pale, anapoanza kuendesha mahali pale, you are more than a victor, you are more than a conqueror.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Mahali pale wewe ni zaidi ya mshindi.
Yes.
Ambia mwenzako wewe ni zaidi ya mshindi.
Wewe ni zaidi ya mshindi, Usijidharau tena.
Usijidharau tena wala kujishuku tena.
Wala kujishuku tena.
Ongea na Kikamba hapo, nasikia Kikamba tafadhali. Nasikia waongee. You know, mimi sikuongea na watu wa Mbugu wakiwa wamenyamaza. Mimi sifanyi misa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata misa watu wanga respond. Wakiambia mbona wewe naye unasema na pia nawe. Mimi nakwambia sema hivi, naona nyamaza unaniangalia. You know when you unapotaja mahali pale, you receive that anointing.
Yes.
You receive that power. You receive that word, inaanza kuwa ndani yako.
Ndio. Yes.
Inaanza kufanya kazi ndani yako. Yesu anasema mpanzi alienda kupanda mbegu zake katika shamba lake.
Ndio.
Haleluya. Na zile mbegu mahali pale zikapata mahali pa kukaa, katika manyumba nne, katika miamba, katika miiba mahali pale, zingine kando ya njia, na zingine zikapata katika mchanga ulio mzuri.
Amen. Yes. Ndio.
Yesu akamwambia zile mahali pale katika mchanga mzuri ziweza kumea na kukua na kukua na matunda na mazao.
Yes.
Na mwenye kupanda mahali pale akafurahia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
So unapolipokea ile neno, maanake ile neno ni mbegu, naye mchungaji ndiye mpanzi mahali pale.
Amen.
Inapata moyo mzuri, roho nzuri mahali pale, inakuwa ndani ya kumea.
Yes. Amen.
Inapokumea mahali pale, inaachilia mazao na inaachilia baraka za kudumu milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Naenda kusoma kitabu cha Ezekieli kifungu cha 36 kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 30, mistari tu mitano peke yake, ama kienda sana mistari 7, na hiyo mistari itakuwa msaada katika maisha yako siku ya leo. Nilikwambia mimi sina irisi, sina majini, sina uchawi na sina ndao na kupea mahali pale. Haleluya. Bali nakupea neno lake Yesu Kristo.
Amen.
Niliambia watu siku ya jana mahali pale, wakati Petero alipoenda pale katika hekalu wakati wa kuomba, wakati wa jioni, na akapata ile kiwete alikuwa anakaa pale akiwa anaombaomba watu wakiingia katika nyumba la Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anaomba pesa wakiingia mahali pale. Wakati ulipofika zamu ya Petero na Yohana kuingia katika nyumba la Mungu, yule kiwete akawaona na akawakasia macho. Na wakati alipowakasia macho mahali pale, akatarajia mahali pale apewe fedha, akatarajia mahali pale apewe utajiri, akatarajia mahali pale akapata kupewa maybe mavazi ama chakula. Bwana apewe sifa.
Yes.
Lakini wakati Petero alipofika mahali pale, akamwangalia yule kiwete na akaambia yule kiwete mahali pale, tuangalie vizuri.
Amen. Ndio. Yes.
Na yule kiwete akawaangalia Petero mahali pale vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Alikuwa mahali pale anatarajia kupewa pesa, lakini Petero akamwambia yule kiwete mahali pale, fedha na dhahabu hatuna, lakini chenye niko nacho nitampa mahali pale.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati yule kiwete mahali pale alipomkasia Petero macho, Petero akamwambia kiwete, kwa jina la Yesu Kristo inuka na ukapate kutembea.
Ndio. Yes.
Na yule kiwete mahali pale akaanza kuinuka na akaanza kurukaruka, akaanza kutembea mahali pale na akaanza kumsifu Bwana.
Hallelujah. Amen.
Maana yake Petero alikuwa na jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Akamwambia yule kiwete mahali pale jina la Yesu Kristo, na hilo jina mahali pale likamsaidia yule kiwete.
Amen. Yes.
Alikuwa mahali pale anapewa pesa na zile pesa hazikumsaidia.
Ndio.
Zile pesa mahali pale hazikuondoa katika mwili wake.
Yes.
Zile pesa mahali pale hazikuondoa maskini ndani ya maisha yake.
Ndio.
Zile pesa mahali pale hazikumpea amani.
Yes.
Lakini wakati alipokea jina la Yesu Kristo, wakati mahali pale alipopokea neno la Yesu Kristo, moyo wake mahali pale ukabadilika na akafunguliwa.
Yes. Ndio.
Na mahali pale akaanza kurukaruka na kumwimbia Jehova.
Amen. Yes.
Akaanza kusifu Bwana ndani ya nyumba lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake alipewa jina la Yesu Kristo. Alipewa mahali pale neno la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Neno linaloleta uzima, linaloleta uponyaji, linaloleta uhai, linaloleta baraka, linaloleta mamlaka makubwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mahali pale akatamkiwa na akalipokea.
Amen.
Alipolipokea mahali pale likamsaidia. Na kusihi siku ya leo mahali pale ukapata kulipokea hii neno, na unapata kulipokea na kuliamini, your life will never be the same again.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maisha yako mahali pale itaenda kubadilika.
Yes. Amen.
Nasema maisha yako itabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kulikuwa na kiangazi itaenda kuondoka.
Amen.
Kama kulikuwa na giza, giza itaondoka.
Yes. Ndio.
Kama kulikuwa na uwezo utaondoka. Kama kulikuwa na laana zitaondoka.
Yes.
Kama kulikuwa na magonjwa itaondoka.
Ndio. Yes.
Kama kulikuwa Na kifo itaondoka. Kama mahali pale ulikuwa umefika mwisho, Bwana ataanza kuwa mwanzo wako.
Ndio. Yes.
Bwana anaanza kupea matumaini.
Ndio.
Mungu anaanza kuendesha mahali pale.
Yes. Ndio.
Hakuna siku utahangaika tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi, nataka unisikize kwa makini. Haleluya.
Amen.
Na hiyo mweke stima naona ikiwa na giza mingi. Haleluya. Ama kwa madirisha kule mengi watu wakapata kuona vizuri.
Amen.
Sio vizuri you are in the church unaona katika giza. And we are there to proclaim the light of the Lord. We are there to proclaim and declare the mwangaza wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nuru ya Bwana ikapata kuangazia watu.
Amen.
Nuru ya kiroho na nuru ya kimwili. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na anasema hivi katika kitabu cha Ezekieli 36 kifungu cha mstari wake mdogo wa 23 naenda tu mpaka mstari wa 30, na hiyo mstari itakutosha siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Hata kama sitakuombea, ukilipokea na ukilisikiza mahali pale ukiliamini, utaanza kutoka hapo ukiwa na uzima, utaanza kutoka hapo ukiwa na baraka, na utaanza kutoka hapo ukiwa na mema ya Jehova.
Amen.
And your life will never be the same again.
Amen.
Maanake hii neno ndio inayoleta uzima, hii neno ndio inayoleta baraka, hii ndio neno inayombeba mamlaka makubwa ya Jehova.
Yes. Ndio. Amen.
Unapolipokea mahali pale, unapokea Mungu mwenyewe na anaanza kukaa ndani yako, anaanza kutembea na wewe, na akianza kutembea na wewe, nakuambia maisha yako itabadilika.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. The Bible says in the verse 23, nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa katika mataifa, lililotiwa unajisi katika mataifa, ulioitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao.
Amen.
Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitalitia roho yangu ndani yenu, na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu na kuzitenda, na nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaliamuru ngano liongezeke, wala sitawaletea njaa tena. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno hili lilizungumza na mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Ezekieli, na Ezekieli alikuwa ni nabii wake Mwenyezi Mungu wakati ule. Haleluya.
Amen.
Na akatumwa kwa ajili ya taifa la Israeli ama katika nyumba la Yakobo.
Ndio.
Yakobo alikuwa ni mwana katika ufalme wa Mungu, ama alikuwa ni mtumishi Mungu alikuwa amemuita na akamteua katikati ya watu wengi, na akamtakaza na akamweka wakfu na kumfanya kuwa miliki yake ama taifa lake takatifu.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Yakobo mahali pale alikuwa ni kijana wa Isaka, na Isaka alikuwa ni kijana wa Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai au Mungu aliye juu.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mahali pale Ibrahimu akawa na imani na Mungu akamhesabu kuwa mwenye haki, akamuita rafiki yake, manake alimutii na akatembea katika njia zake.
Yes.
Na hivyo mahali pale akaweka agano ya milele katika yake na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu ataenda kumnunulia uzao ama wazao, na wale wazao ama ule uzao ataenda kuwaridhisha katika nchi ya baraka ambayo ni katika nchi ya Kanaani, na atawazidisha na atawabariki na atawapa uzima wa milele.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake mahali pale ni watu wake na watu wa miliki yake.
Yes.
Maandiko inasema wakati ile taifa la Yakobo ilipoongezeka na wakaanza kuzana na kuongezeka kwa katika wingi mahali pale, wakaanza kuingiana na watu wa mataifa.
Ndio. Yes. Ndio.
Wale watu wa mataifa ni wale watu wako na mjua Mungu, walikuwa mahali pale wanaabudu miungu ya kigeni, wakiabudu miungu ya wachawi na wanganga na majini na mazingaumbwe.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Mahali pale hawakuwa na mcha Mungu kwa kila aina, kila mahali pale Katika kazi zao ama katika nyumba zao, katika ile anga waliokuwa wanaishi mahali pale katika nchi ya Kanaani.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Walikuwa na miungu mahali pale, walikuwa wametengeneza, ilikuwa ni miungu ya kigeni, miungu yenye ilikuwa na macho lakini haikuwa inaona, ilikuwa na masikio lakini haikuwa inasikia, ilikuwa na miguu lakini haikuwa inatembea, ilikuwa mahali pale na mikono lakini haingeweza kushika mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa inaweza kusimama lakini haingeongea mahali pale, haingeweza kumsaidia mwanadamu mahali pale, lakini wakaenda wakainamia mahali pale, wakaenda wakaitolea sadaka na dhabihu za kuteketezwa, wakaenda mahali pale wakaharibu wakati wao wakitumikia ile miungu mahali pale, lakini haikuwasaidia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na walipofanya hivyo mahali pale, maandiko yanasema wakamtia Mungu unajisi jina lake aliyo hapo mahali pale, ikapata kuwasaidia, ikapata kuwatetea na ikapata kuwaletea uzima, ikapata kuwaletea baraka mahali pale, wakainajisi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Waliponajisi jina lake mahali pale, wakaanza kutukanwa na watu wa mataifa.
Yes.
Watu wa mataifa mahali pale wakaanza kuwatusi.
Ndio.
Maanake walipoinamia miungu ile ya kigeni, ile miungu mahali pale ikaanza kuzalisha utasa na ukame na njaa na kiangazi, ikaanza kuzalisha kifo na maafa ndani ya nyumba la Israeli.
Yes. Ndio. Yes.
Na wale watu Israeli mahali pale wakahangaika, wakateseka na wakadhulumiwa.
Yes.
Mahali pale wakaanza kuchekelewa na watu wa mataifa, wakakaa mahali pale kama wale watoto mayatima, wale watu mahali pale hawana baba, hawana mama, hawana mtu mahali pale wa kuwasaidia, wakawa mahali pale wametawanyika katika ile nchi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Maanake hawana msaidizi na hawana watu wa kuongoza wala kuwalinda.
Amen. Yes.
Neno likamjia mahali pale, mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Ezekieli, alikuwa mahali pale nabii wake Mwenyezi Mungu, alikuwa akitabiri ile wakati mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akamwambia mahali pale Ezekieli, enda akatoa nabii katika nyumba la Israeli, enda akatoa nabii katika nyumba la Yakobo, ukawaambia Bwana asema hivi, nitaanza kuwakusanya tena katikati ya watu wa mataifa, katikati ya dhambi na katikati ya kifo na mauti.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na baada ya kuwakusanya mahali pale, nitaanza kuwarengesha katika nchi yenu ambayo ni nchi ya baraka, nchi ya haki iliyo na uzima ndani yake, nchi mahali pale iliyokuwa na mali na baraka ama iko na uzima ndani yake.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na akawaambia kabla akapata kufanya jambo hilo, ataenda kuwatakasa na kila uchafu na kila maovu na kila dhambi waliokuwa mahali pale maneno ya Jehova, wakanajisi jina lake na kunajisi na hata utukufu wake, wakafanya mahali pale Jehova akapata kutukanwa na watu wa mataifa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu akawaambia Waisraeli mahali pale ataenda kutakasa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa, ili likapate kuwa na msaada katikati yao tena, likapate kuongoza na kuwalinda na kuwatendea matendo makubwa katika maishani mwao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikaambia watu wakati wa jana, jina la Mungu ama jina la Yesu Kristo ni ngome imara, wenye haki walikimbilia wakabaki wakiwa salama.
Yes.
Mahali pale wakaokoka, wakafunguliwa na wakainuliwa.
Yes.
Walipolitaja ile jina mahali pale, Daudi akalitaja, nao maadui mahali pale wakatawanyikana. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Waliokuwa mahali pale wanampiga vita, akataja ile jina la Yesu Kristo, wakawa nao kutawanyikana mahali pale, wakamwachilia uzima ukapatikana, uhai ukapatikana mahali pale, ushindi mahali pale ukapatikana.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni jina peke yake mahali pale kulikuwa ndani ya kuachiwa, tukapata kulitumia na Yesu Kristo, na yeye mahali pale ataanza kutembea pamoja na sisi, akaachilia miujiza na kuachilia mamlaka na kuachilia nguvu zake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu asifiwe na
Wakaenda kwa wachawi wakanajisi ile jina, wakaenda mahali pale kwa miungu ya kigeni, kwa zile vinyago mahali pale, wakanajisi jina la Yesu Kristo mahali pale, ikawa haiwezi kuwasaidia, ikawa mahali pale haiwezi kuwatetea, ikawa mahali pale haiwezi kuwapa uzima, ikawa mahali pale haiwezi kuwaponya, ikawa mahali pale haiwezi kuwaregeshea mali zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mahali pale Mungu akaenda mbali na wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Lakini maanake Jehova Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu anayependa watumishi wake, anayependa watakatifu wake, anayependa wateule wake.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akaambia Ezekieli na akawaambia hivi, nitaanza kulitakasa jina langu tena, nitalisaidia jina langu tena walioinajisi mahali pale katikati ya mataifa.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na hilo jina litaanza kuwasaidia, litaanza kuwatetea tena, litaanza kuwapigania tena, litaanza kuwainua tena, litaanza kuwabariki tena, na litaanza kuwatendea miujiza.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na
Maanake miujiza ilikuwa imeshaondoka, maanake jina la Yesu Kristo ilikuwa imeshanajisiwa, lakini kwa ajili ya siku ya leo tunapoenda kuomba katika nyumba siku ya leo, hiyo jina naenda kutakaswa tena siku ya leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yeyote mahali pale ataenda kulitaja, litaenda kumletea msaada, litaenda kumletea wokovu, litaenda kumletea baraka, litaenda kumletea amani, litaenda kumletea ushindi katika nyumba lake.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Manake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Yeye akisema amebariki ameshabariki.
Amen.
Yeye akisema ameinua ameshainua.
Yes.
Yeye akisema ameshatakasa ameshatakasa.
Yes.
Yeye akisema amesamehe anasamehe.
Ndio.
Na hakuna mwingine mahali pale hakulaani tena.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Akawaambia nitaenda Kutakasa ile jina tena, na nitaenda kutakasa watumishi wangu tena, nitaenda kuwasafisha tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema ni pale mstari wa 25 na wa 24 akasema nitawarejesha katika nchi yao ili wakae na amani, wakae na furaha, wakapata kukaa mahali pale na baraka zao, wakapata kukaa mahali pale katika amani, wakae mahali pale katika uzima, wakae mahali pale wakitangaza jina la Jehova, wakitangaza matendo ya Jehova, wakitangaza mahali pale ukuu wa Bwana, wakisema hakika Bwana anaokoa, hakika Bwana anaponya, hakika Bwana mahali pale anasaidia, hakika Bwana anatetea, hakika Bwana anafungua, hakika Bwana mahali pale anaendesha, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na Bwana Yesu asikie na Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen.
Amen.
Naomba tafadhali ulegeshe mawazo yako hapa. Nikimaliza hii neno sitakuombea tena. Hii neno ndio nitakuombea. Haleluya.
Amen.
Kama unadhani nitakaa hapa nikuombea, mimi sitakuombea tena. Nitamaliza nitoke niende. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Somo sawa regesha hapa, maanake nakuhudumia.
Ndio.
Maanake nakutakasa. Maanake nakusafisha.
Yes.
Maanake nakuunganisha na huyu Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia mimi si mchawi na mimi si mganga. Haleluya.
Amen.
Na sijui mganga na sijui mchawi mahali pale.
Yes.
Nakwambia wewe Petro ndicho nacho ninakupa.
Ndio.
I give you the word I was given.
Yes.
Nilipewa hiyo neno, nipelekea wateule wa Mungu.
Amen.
Maanake aliwaambia hivi, enendeni katika ulimwengu ni kote, mkapate kuwahubiria watu wa mataifa habari njema.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia mwenzako habari njema.
Habari njema.
Ambia mwenzako habari njema.
Habari njema inayoleta wokovu, inayoleta amani, inayoleta uzima, inayoleta baraka, inayoleta kuendelea, inayoleta kufaulu, inayoleta kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Zinazoleta wokovu, zinazoleta amani, zinazoleta uzima, zinazoleta baraka, zinazoleta kuendelea, zinazoleta kufaulu, zinazoleta kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Waambie, ambie mwenzako ni habari njema na ni habari za Yesu Kristo, si habari za Kamau, si habari za Shosho, si habari za babu, si habari za president.
Ni habari njema, ni habari za Yesu Kristo, ni habari za Kamau, si habari za Shosho, si habari za babu, si habari za president, habari za Yesu Kristo zinaleta wokovu wa kweli.
Nasema ni habari za Yesu Kristo zinazoleta wokovu wa kweli. Na useme Bwana Yesu asiye na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako achana na mambo ya maandamano.
Achana na mambo ya maandamano.
Maandamano hiyo suluhisho, suluhisho ni jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandamano itamwaga damu, itaua na itaondoa na itawapokonya watu mali zao, itawatekeleza, itawatoa mahali pale.
Yes. Ndio.
Lakini atakayetaja jina la Yesu Kristo, yeye ndiye atakayeokolewa, yeye ndiye atakayepokea uponyaji, yeye ndiye atapokea uzima, yeye ndiye atapokea freedom.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hapo ndio the right freedom comes from.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Uhuru wa kweli unapatikana kwa Yesu.
Ndio.
Yeye ndiye alileta suluhisho mahali pale msalabani, akaleta uhuru wa kweli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nikaambia watu hiyo wakati wa Sunday katika kitabu cha Ufunuo mahali pale, sababu naanza kuleta laini zingine. Haleluya.
Amen.
Ufunuo 5 mahali pale katuambia yeye aliyetolewa kama kafara, kama sadaka pale msalabani, akiwa hana dhambi wala makosa, akamwaga damu yake ikatiririka mahali pale msalabani.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeye ndiye alikuwa na uwezo na mamlaka ya kufungua ile kitabu ambacho ni kitabu cha majina yaliyoandikwa mahali pale yanayostahili uzima wa milele.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake ndiye aliyeteuliwa peke yake ili akapata kuleta wokovu wa wateule, akaleta amani ya wateule, akaleta baraka za wateule, akaleta uzima wa wateule.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yeye ndiye peke yake, wakasema uzima na nguvu na enzi ni zake, mamlaka na ushindi na enzi na kibali chake.
Amen.
Yeye ndiye peke yake anastahili kuabudiwa na kila kiumbe kilio na pumzi.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe angalia nje tu, wewe angalia nje tu, haina shida, wewe angalia tu, nataka kule nje tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akasema huyo ndiye peke yake ako na uwezo wa kuleta wokovu.
Ndio.
Yeye ndiye peke yake ako na uwezo wa kuleta baraka.
Yes.
Ako na uwezo wa kuleta uzima.
Ndio.
Ako na uwezo wa kuleta mamlaka mapya.
Yes.
Ili watu wa Mungu wakapate kuendelea kunawiri, wakapate kuendelea mahali pale kubarikiwa, wakaone nguvu za Bwana, wakaone utukufu wa Bwana, wakaone mema ya Bwana, wakaone uzima wa Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Mstari wa 25 ukasema ataenda kuwapa moyo mpya na ataenda kung'oa ndani yao moyo wa mawe, moyo uliowafanya wakapate kuhangaika na kuteseka, uliowafanya mahali pale wapate kuwa na ukatili, wakapate kuwa na kifo na mauti ndani yao, wakapate kuwa na magonjwa ndani yao.
Yes. Ndio. Yes.
Akasema ataenda kuondoa ule mawe, ule moyo wa mawe, ili akapate kutia moyo mpya ndani yao na akapate kuweka roho mpya ndani yao, ambayo ni roho inayoleta uzima, roho inayoleta amani, roho inayoleta baraka, roho inayoleta uponyaji, roho inayofanya watu waendelee, wakapate kunawiri, wakapate kuinuliwa, wakaone uso Msaada wa Bwana.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. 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 Akasema ataanza kuweka moyo mpya ndani yao, ataanza kutia roho mpya ndani yao, ambayo ni roho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema roho inayoleta uzima, roho inayoleta amani. Nataka nikuombee siku ya leo, hiyo roho ya mawe ikaondoke, hiyo roho ya magonjwa ikaondoke, roho ya kifo ikaondoke, roho ya laana ikaondoke, roho ya kuhangaika ikaondoke, roho ya umaskini ikaondoke, roho ya kufika mwisho ikaondoke, roho ya kifo ikaondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha Bwana akaweke moyo mpya ndani yako, akatie roho mpya ndani yako, akatie uzima ndani yako, akatie amani ndani yako, akaachilie kufaulu ndani yako, akaachilie kuendelea, akaachilie kuinuliwa, akaachilie kupanuka, akaachilie kunawiri, akaachilie baraka mpya, baraka za uzima, baraka za kukaa, baraka za kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Au sema Bwana Yesu asikie na tena. Akasema ataenda kutoa moyo wa mawe ndani yao ili akapata kuachilia moyo mpya ambayo ni mpya, moyo wa nyama, moyo mahali pale unaobondeka, moyo mahali pale unaosikia sauti yake, unaotii sauti yake, unaotii maandiko yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake sauti ya Jehova inaleta uzima, sauti ya Jehova inaleta amani, sauti ya Jehova inaleta baraka. Wanaosikia sauti ya Jehova, maisha yao mahali pale inabadilika, nyumba zinabadilika, huduma zinabadilika, ofisi inabadilika mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema atakapotia roho yao ndani yao, ataanza kuwaendesha, ataanza kuwaongoza, ataanza kuwalinda na atawaendesha katika njia zake ambazo ni njia za haki na kweli, ambazo ni njia za baraka, ambazo ni njia za amani, ambazo ni njia za ushindi. Hawatakuwa na ya kuhangaika tena, hawatalia tena, hawatakuwa mateka tena, hawataona njaa tena, hawataona kiu tena, hawataona kuonewa tena, hawatadharauliwa tena. Maanake Jehova atawaendesha, maanake Jehova atawachukulia. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati Jehova anapowachukulia mahali pale, hawataona kufika mwisho tena. Unaona kufika mwisho, maanake unatembea peke yako, lakini kuanzia siku ya leo nataka nikuombee Jehova aanze kutembea na wewe, Jehova aanze kukuendesha, Jehova aanze kukutangulia, Jehova akuongoze, Jehova akaongoze nyumba lako, akaongoze watoto wako, akaongoze ndoa yako, akaongoze mume wako, akaongoze kazi yako, akaongoze huduma yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ataanza kuwaendesha katika njia zake, ataanza kuwaendesha katika sheria zake, ataanza kuwaendesha katika neno lake. Ninasema Jehova ataanza kuwaendesha, hautatembea peke yako tena. Maanake walipata wakiwa peke yao, walijipata kule kwa maadui, walijipata kwa wachawi, walijipata kwa waganga, walijipata kule baharini wakitafuta msaada kwa vitu sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake walikuwa wameshamwacha Jehova, lakini wakati wa siku ya leo nataka nikuombee Jehova akuregee, Jehova aregee katika njia zako, Jehova aregee katika nyumba lako, Jehova aregee kwa mikono wako, Jehova akaregee kwa watoto wako, ili akapate kuwaokoa, akapate kuondoa hiyo roho ambayo ni roho ya kuvuta bangi, roho ya kutafuta miguka, hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya umasikini, hiyo roho ya usherati, hiyo roho ya ukahaba, hiyo roho ya kuhangaika. Nataka nikuombee leo, Bwana akapate kuiondoa na akatie roho yake ndani yako, ambayo ni roho ya baraka, roho inayoleta uzima katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Akasema ataanza kuendesha watu wake tena, hata waache watembee peke yao tena, maanake walikuwa wametembea peke yao, wakajipata nyikani, wakajipata wakihangaika, wakajipata wakiteseka, wakajipata mahali pale wakionewa, wakajipata wakidharauliwa mahali pale. Akasema nitawarejesha tena katika njia zangu, katika anga yangu, katika ibada zangu, ili waniabudu kwa haki na kweli. Bwana Yesu apewe sifa, ili wanapomwabudu kwa haki na kweli, naye akapate kuwabariki, naye akapate kuwainua, naye akapate kuwatetea, naye akapate kuwasaidia, naye akapate kuwaokoa kwa mikono ya mahaba, kwa mikono ya magonjwa, kwa mikono ya laana, kwa mikono ya kifo, kwa mikono ya wachawi, kwa mikono ya waganga, kwa mikono ya majini, kwa mikono ya Illuminati. Bwana Yesu apewe sifa, na akapate kuendesha katika njia yake, njia yake na kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na tena. Nasema Jehova akuendesha kuanzia siku ya leo katika njia za haki na kweli, katika njia za baraka, katika njia ya uzima, katika njia ya kufaulu, katika njia ya kufanikiwa, katika njia ya kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa, katika njia ya kupokea utajiri wa kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Nasema ukapokea utajiri wa kweli, nasema ukapokea baraka za kweli, nasema ukapokea amani ya kweli, nasema ukapokea upendo wa kweli, nasema ukapokea furaha ya kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Nimekuambia huwezi pokea furaha ya kweli kwa maandamano, lakini kwa Yesu utapokea furaha ya kweli. Kwa Yesu mahali pale utapokea ukombozi. Oh my God, oh my Father, my Redeemer. Bwana Yesu apewe sifa.
Mbingu na akaumba dunia na akaumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana.
Yes. Yeah.
Yeye anasema ni kwa ajili ya kazi ya mikono yake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama unahitaji vitu vizuri mahali pale, vitu vizuri ni za Mungu mahali pale.
Amen. Yeah. Yes.
Ukizihitaji mahali pale atakashakupea.
Yeah.
Ukishakuwa mwana katika ufalme wake, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Utakuwa na uwezo wa kupokea vitu vizuri, utakuwa na uwezo mahali pale wa kupokea magari, utapokea chakula kizuri, utapokea mashamba, utapokea maploti, utapokea ndoa nzuri, utapokea nyumba nzuri, utapokea familia nzuri.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Maanake vitu vizuri mahali pale zinapatikana kwa Yesu.
Amen. Amen.
Nasema zinapatikana kwa Yesu, hautazipata mahali pengine popote mahali pale.
Amen.
Ezekieli alikuwa nabii kama mimi na akatumiwa na Jehova kama chombo.
Yes. Yeah.
Mungu akamwambia Ezekieli, enda ukawaambia watumishi wangu, enda ukaambia wateule wangu, enda ukaambia wamama, enda ukaambia wazee, enda ukaambia wa vijana mahali pale, nitaenda kuwakusanya tena niwarejeshe katika nchi yangu ambayo ni nchi ya baraka, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Amen. Yes. Yeah. Yes.
Mahali hawatateswa tena, hawatadhihakiwa tena, hawataonewa tena, hawatapigwa vita tena, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes. Yeah. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Naye akamwambia Ezekieli, baada ya kuwaregeshea moyo mpya na kuwaregeshea roho mpya ambayo ni roho ya nyama, nitaenda kuwaregeshea ngano, nitawaregeshea ngano tena.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Oh my God, oh my Father.
Yes.
Na mashamba ya mahali pale watapanda tena, na ile mashamba itakuwa na mazao, ile mashamba itakuwa na mavuno, hakutakuwa na kiangazi, hakutakuwa na lahana.
Yeah. Yes. Yes.
Oh my God, my Father. Anasema baada ya kuregesha, hata mashamba ataregesha, hata biashara ataregesha, hata nyumba ataregesha, hata ndoa ataregesha, hata watoto ataregesha, hata mume wako ataregeshwa katika jina la Yesu Kristo, ili watu wake wakae na furaha, watu wake wakae na amani, wamwabudu bila kuwa na vikwazo na pingamizi.
Yes. Amen.
Oh my God, oh my Father. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu asifiwe na
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Akasema hakutakuwa na njaa tena, hakutakuwa na kiangazi tena, hakutakuwa na maafa tena, hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na umaskini tena, hakutakuwa na kuachwa tena, hakutakuwa na kudharauliwa tena, hakutakuwa na vita tena katikati ya watu wa Jehova.
Yeah. Yes. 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 Hallelujah.
Maanake Jehova atawachunga, maanake Jehova atawaendesha, maanake Jehova atawalinda, maanake Jehova atawainua.
Yes. Yes. Amen.
Jehova ataondolea kila hukumu ambazo watu wa mataifa walikuwa na hukumu watu wa Mungu nazo.
Hallelujah. Yes. Yeah.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na kuombea leo Jehova aanze kutembea na maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akimalizia mahali pale akasema watakuwa ni watu wangu, nami nitakuwa ni Mungu wao.
Ndio. Yes.
Ambia mwenzako wewe ni mtu wa Mungu.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Ambia mwenzako wewe ni mtu wa Jehova.
Wewe ni mtu wa Jehova.
Ambia mwenzako ni mwana wa Jehova.
Wewe ni mwana wa Jehova.
Wewe sio mwana wa Kamau, wewe sio mwana wa Nyango.
Yes. Wewe sio mtu wa Nyanga.
Mwambie wewe sio mwana wa Njoki, wewe ni mwana wa Jehova.
Wewe sio mwana wa Njoki. Wewe ni mwana wa Jehova.
Ah, mwambie wewe ni mwana wa Jehova katika ufalme wake na katika enzi yake.
Yes. Wewe ni mwana wa Jehova. Na katika enzi yake.
Na watoto wa Jehova wanga wahangaiki, wanga mahali pale wateseki, wanga mahali pale wapolisi.
Amen. Yes.
Maanake ndiye mwenye utajiri, yeye ndiye mwenye mali, yeye ndiye mwenye maploti, yeye ndiye mwenye manyumba, yeye ndiye mwenye pesa zote.
Oh yes. Yeah. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukishakuwa mtoto wa Jehova mahali pale, umeshakabidhiwa vyote ambazo ni za Mungu ya mbinguni.
Hallelujah. Amen.
Oh my God, oh my Father.
Amen. Yes.
Anasema ameshamkabidhi Yesu Kristo vyote vyote vilivyo kule mbinguni na mahala hapa duniani, naye Yesu anaridhisha yule anayempenda, na useme mimi ni mmoja wake
Yeah. Yes. Mimi ni mmoja wake ninayependwa na Jehova.
ninayependwa na Jehova. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema vyote ni vyake ina kitabu cha Yohana 5:35 mahali pale. Haleluya.
Amen.
Naye anakamkabidhi mwanaye wa pekee Yesu Kristo ambaye ni ufalme wa Mungu ya mbinguni, the kingdom which has everything.
Amen.
Ufalme unao kila aina ya baraka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ameshamkabidhia mwanaye Yesu Kristo, naye anayemwamini Yesu Kristo mahali pale, naye akampa sehemu, maanake alifanyika kuwa urithi katika ufalme wake.
Amen. Da. Yes.
We are the heirs and the sons in the kingdom of our Lord Jesus Christ.
Da. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So you have the right to possess, you have the right mahali pale ya kumiliki na kurithi katika baraka zake na katika uzao wake na katika saini ever cuta nabii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali pale amesema nitaondoa kila, umefika mahali pale John 5:35. Anasema ataondoa kila uchafu na kila dhambi na kila makosa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mlio najisiwa nazo wakati mlipoenda kule kwa wachawi na waganga. Anasema ataondoa ule uchafu na ule unajisi wa kila aina, ili akapate kuwatakasa kwa maji yake matakatifu.
Yes.
Anasema atawanyunyizia maji safi, maji ya uzima na maji ya baraka. Bwana asifiwe sifa.
Ndio. Amen.
Na ukienda hapo pale anasema nami nitawazidisha na nitazidisha matunda yenu katika mashamba yenu na katika manyumba zenu, katika biashara na katika huduma zenu mahali pale.
Ndio.
Kutakuwa na utele wa nafaka na utele wa divai.
Yes.
Kutakuwa na utele mahali pale wa fedha na mali na wanahuduma. Maanake utakuwa ni wakati wa kumsifu na kumtukuza Mungu akiwa mji wake mkuu wa mbinguni. Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Ndipo mtakapozikumbuka njia zenu mbaya na matendo yenu mabaya, mkapate kuyaacha na kumgeukia Bwana katika njia yake ya kweli na kweli. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Nisomee Yohana 5:35 inasema nini? Weke stima ili watu kuandanga huko nje. Ama ni aje? Mwambieni aweke stima kwa nyumba ya Mungu ili ache kutembea nje. Eh?
Yohana 5:35.
Eh. Weka stima hapa. Wacha kutembea tembea huko. Nasema Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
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 Na useme amen.
Amen.
Indi nye nina ukusi munene yulu wakwa. Indi nye nina ukusi munene yulu wakwa kwi ula wa Yohana. Nundu mawia ala ngwika namo ni mawia ala Asa wanengie nike.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme akabarikiwe na akainuliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Akabarikiwe na akainuliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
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 Nasoma mahali pale, naanzia na mstari wake wa 19 na ninatia 35 mahali pale. Basi Yesu akajibu akamwambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila ambalo amemwona Baba akilitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa mwana humpenda mwana, naye humwonyesha yote anayotenda mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Mstari mahali pale wa 30 kwenda pale chini. Mimi siwezi kufanya neno lolote mwenyewe kama nisivyo ndivyo anifuavyo. Na hukumu yangu ni haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenituma. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake unanioshuhudia ni kweli. Nyinyi mlituma watu kwa Yohana, naye akawashuhudia kweli. Si kwamba naupokea ushuhuda wa wanadamu, lakini nasema haya ili nyinyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kushangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkuu kuliko ule wa Yohana. Mstari wa pili yake, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda, nikijishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenituma amenishuhudia. Sauti yake humsikia wakati wote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo linakaa ndani yenu, kwa kuwa nyinyi hamumwamini yule aliyenituma na yeye. Mstari wa 39 anasema hivi, mnayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kuwa ndani yake nyinyi mna uzima wa milele, na maandiko hayo hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, lakini nimewajua nyinyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala Ninyi hamkupokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mnawezaje kuamini nyinyi mnaopeana utukufu nyinyi kwa nyinyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee mkiuacha? Msidhani kwamba mimi ninawashtaki kwa Baba yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia nanyi. Maana kama mngalimwamini Musa, mngeliamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msiyaamini maandiko yake, mtayaamini maneno yangu pia, katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Gusa mwenzako na mwambie pokea uzima wa milele,
Pokea uzima wa milele.
pokea amani ya kudumu na pokea baraka za Mungu.
Pokea amani ya kudumu. Pokea baraka.